Ili kuwa kwanza kupata habari za kimichezo zinazotokea kote ulimwenguni, pamoja na habari za kiburudani na za mastaa mbalimbali, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii na gusa alama ya kengele. Asante.
Karibu tena ndani ya Zoomer Online Television kwa habari mbalimbali za kimichezo. Usisahau kusubscribe pamoja na kugusa alama ya kengele. Striker mpya wa Yanga Ditram Nchimbi amekuja na wazo jipya katika kuhakikisha mfungaji bora wa ligi kuu ya bara anatoka ndani ya kikosi chao. Hivyo yeye amejipa rasmi kazi ya kuwatengenezea wenzake mabao ili watwae kiatu cha dhahabu. Katika mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar, Nchimbi alitoa pasi ya bao lililofungwa na mshambuliaji mwenzake David Molinga ambaye amefikisha idadi ya mabao 7 mpaka sasa. Nchimbi alisema nafasi hiyo ni muhimu kwake, lakini kwa sasa yupo kwa ajili ya timu zaidi, hivyo anatamani kuona anakuwa na mchango mkubwa katika kumtoa mfungaji ndani ya kikosi chake. Namnukuu, si rahisi kusema nafukuzia ufungaji bora, lakini ukiangalia wapo ambao wana mabao mengi na wenye nafasi hiyo zaidi yangu. Ukweli mimi nitafurahi nikiona anakuwa sehemu ya mafanikio ya mchezaji wa timu yangu nikipata nafasi hiyo, amesema hivyo Ditram Nchimbi. Nchimbi aliyetua Yanga akitokea Polisi Tanzania ameongeza kuwa amekuwa na wakati mzuri ndani ya timu hiyo kutokana na ushirikiano uliopo kati yake na wachezaji wenzake sambamba na benchi la ufundi, hali inayozidi kumfanya ajiamini zaidi. Kwa sasa nafasi hiyo bado inafukuziwa na striker wa Simba Meddie Kagere mwenye mabao 12 akifuatiwa na Paul Nonga pamoja na Darwesh Saliboko, wote kutoka Lipuli, kila mmoja akiwa na mabao 8. Tukiachana na habari hiyo, zikiwa zimepita siku kadhaa baada ya kamati ya saa 72 kuiadhibu Yanga kutokana na makosa mbalimbali ikiwemo ya kutumia chumba kisicho rasmi kubadilishia nguo. Bodi ya Ligi ya Tanzania TPLB imesema itaondolea adhabu hiyo kama ikibainika madai hayo yalikuwa sahihi. Yanga katika mchezo dhidi ya Simba uliochezwa Januari 4 mwaka huu haikuingia katika chumba rasmi cha kubadilishia nguo kwa madai kuwa chumba hicho kilikuwa na harufu isiyoeleweka, ndipo kamati ya masaa 72 ikaiadhibu kwa kuitaka kulipa faini ya shilingi 200,000. Bodi ya ligi imefikia hatua hiyo baada ya kocha mpya wa Yanga Luc Eymael kuwazuia wachezaji kwa mara nyingine walipokuwa wakicheza dhidi ya Lipuli FC kuingia katika vyumba vya kubadilishia nguo kwa madai kuwa kulikuwa na harufu ambayo ilihisiwa sio salama kwa wachezaji wake. Mwenyekiti wa bodi ya ligi Tanzania Bara Steven Mguto, ambapo alishangazwa na kuwepo kwa madai hayo na kusema kuwa itabidi wasubiri ripoti kutoka kwa kamishna wa mechi ili kuona kama walipata malalamiko hayo. Nashangaa kuwepo kwa madai hayo tena juu ya kuwepo harufu katika vyumba vya kubadilishia nguo, lakini kama ilivyo kanuni yetu tutasubiri taarifa kutoka kwa kamishna wa mechi kuona ripoti yake ipoje. Kwa hiyo kama kutakuwa na ushahidi wa madai hayo, basi tutawafutia adhabu Yanga na kisha tutafanya uchunguzi wa nani aliyefanya tukio hilo na kumchukulia hatua zaidi, alisema hivyo Steven Mguto. Usisahau kusubscribe pamoja na kugusa alama ya kengele ndani ya Zoomer Online Television. Host wako ni Peter Ladislaus Minja.